Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima, na kabla sijazungumza sana, naomba ili nisisahau niseme kwamba siungi mkono hii budget ili tukae sawa. Mheshimiwa Spika, nadhani kumbukumbu zinaonyesha tumekuwa nikizungumza mara nyingi hapa nikisisitiza kwamba mimi ninatoka Sumve na jimbo la Sumve halina hata milimita moja ya lami. Tunazungumza hapa watu wazima, mawaziri mpo na serikali mnatuahidi, lakini hamtekelezi. Sasa ni vizuri tu Mheshimiwa Spika, sasa tugawane mbao, kila mmoja aendelee na mambo yake, kwa sababu mmeamua kutukwamisha kwa makusudi na kwa ujeuri, na mimi nitawakwamisheni leo kwenye bajeti yenu. Sitaiunga mkono, nitashika shilingi mpaka ili, yani unajua, najua hapa hamwendi kujenga wala nini, maana mmeshaniahidi mara nyingi sana, lakini bora hata kama siwezi kuwapiga mkaumia, bora nionyeshe nimekasirika. Sasa hizi hasira za watu wa Sumve dhidi ya hii dharau inayoendelea kwenye Wizara ya Ujenzi, nimetumwa kuja kuziwasilisha hapa Mheshimiwa Spika. Ni kwamba kumbukumbu zinaonyesha kwamba wilaya ya Kwimba iko mkoa wa Mwanza, lakini ni wilaya pekee ambayo haijaungwa na mkoa kwa lami. Si mimi niliyeanza kusema. Mwaka 95 Rais Kikwete, Rais Mkapa akiwa anaomba kura aliahidi atatuunga, haikufanyika. Mwaka 2005 Rais Kikwete wakati anaomba kura aliahidi, haikufanyika. Mwaka 2015 Rais Magufuli anaomba kura aliahidi, haikufanyika. Mwaka 2022, kwa sababu tuna uhaba wa ziara za viongozi wa kitaifa Mheshimiwa Spika, kwa sababu wakifika mkoa wa Mwanza wanakwamishwa kwenda Kwimba kwa sababu hakuna barabara zinazoeleweka. Makamu wa Rais alipita akaelekeza wizara, mwende mkaone, mtengeneze barabara ile, hamjaenda. Sasa nafikiri nimeshagundua kwamba nafikiri sisi mkoa wa Mwanza tuliwekwa kimakosa, kwa sababu haiwezekani sisi ndio hatujaunganishwa. Na ukiangalia historia ya mkoa wa Nyanza, wilaya ya Kwimba ni wilaya kongwe. Katika wilaya za kwanza Maswa, Kwimba, Musoma, Geita, wilaya ya Bukoba, wilaya ya Shinyanga na Mwanza yenyewe zina lami kasoro sisi. Tumezaa wilaya ya Misungwi, Busega, Magu zina lami kasoro sisi. Sasa leo nimetumwa tuje tugawane mbao humu, maana haiwezekani sasa tukaendelea kuwa tunafatafata tu hapa, tunawaunga mkono, mnatudanganya. Mheshimiwa Waziri, uongo wa wizara yako wameshiriki mawaziri wengi sana humu, sio wewe tu. Yaani tumeanza na mzee Chamulio pale akashiriki uongo, akaja Profesa Mbarawa akashiriki uongo, akaja kakaangu Bashungwa akashiriki uongo, na wewe uko kwenye huo huo uongo, kwa sababu kuna kilomita 10 feki. Nafikiri tuliwahi kukutana na watumishi hewa. Sasa kuna kilomita 10 hewa Sumve, barabara hewa ambayo tunaambiwa imesainiwa, haijawahi kujengwa, hata hiyo greda kuiona hatujawahi kuiona. Tukiwaambia kwamba lami hatuijui, mtuelewe. Wengine mnazibandua, wengine hatuna. Yule mkandarasi yuko pale ni hewa, naona hapo unamnong'oneza Kasekenya, yani watakushirikisha tu huo uongo, hawajawahi jenga. Lakini hapa tunaambiwa wamesaini, wanaandika kwenye makaratasi, makaratasi tutapita kwenye makaratasi. Yaani gari zetu zitapita kwenye haya makaratasi yenu ya budget. Sisi tunataka zipite kwenye lami. Kilomita 73 hatujawahi kuona lami, hatupitiki sisi. Sisi tumekuwa hii nchi sasa, au tuko Tanzania kimakosa? Haieleweki. Yaani kila siku mnatudanganya hapa. Sasa mimi nimeona bora tu niwaonyeshe kwamba tumechukia. Hatukubaliani na huu uongo. Na sisi watu wa Sumve tunataka tukitokea Magu tukiwa tunapita Ngudu mpaka Hungumalwa tupite kwenye lami. Tukitokea Fulo tupite Nyambiti twende mpaka Maswa kwa lami. Lakini ninyi hamtaki. Mmethibitisha hili kabisa bila shaka. Ni wilaya pekee hatujaungwa mkoa mzima wa Mwanza, na viongozi wa kitaifa hawaji kwetu kwa sababu hamna namna watakuja. Tumeachiwa tukae na vumbi yetu, tuendelee na maisha yetu ya shida, na ninyi mnatudanganya kila siku na bajeti siungi mkono. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.